Neno lako.
I receive your word.
Napokea neno lako.
Neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ndio kweli.
Your word is truth.
Ninakataa kila udanganyifu
I refuse every deceit
Kataa kila udanganyifu na
na kila hofu.
and every fear.
kila hofu,
Ninaikataa.
I refuse it.
ninaikataa.
Ninapokea kweli ambayo ni neno lako
Pokea kweli ambayo ni neno
I receive the truth, which is your
na
lako,
word,
amani ya moyo wangu,
na amani ya moyo wangu,
and the peace of my heart.
amani ya moyo wangu,
amani ya moyo wangu,
The peace of my heart.
amani yako Bwana,
amani yako Bwana,
Your peace, O God.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu.
Paza sauti, anza kushukuru na kusema napokea amani, nakataa hofu, nakataa hofu ya maisha
Raise your voice and begin to give thanks and say, I receive peace. I refuse fear. I refuse the fear of life.
Ninakataa hofu ya maisha, ninakataa hofu yoyote.
katika jina la Yesu.
In the name of every kingdom of darkness in my life, in my body, today be destroyed.
Sema kila ufalme wa giza kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, leo haribika, leo haribika.
Today be destroyed.
Ninaharibu kila ufalme wa giza na kila uwakilishi wa ufalme wa giza, roho za giza, magonjwa, kila umaskini,
I destroy every kingdom of darkness and every representative of the kingdom of darkness, spirits of darkness, diseases, every poverty,
Kila umaskini, kila
kila roho chafu,
all evil
roho,
kila udhaifu,
spirit, every infirmity,
kila udhaifu,
ninauangusha leo,
I cast it down today.
ninauangusha leo,
ninavunja leo.
I break it today.
ninavunja leo
Angusha kila uwakilishi wa giza,
Break every representative of darkness.
Yesu Kristo, ninavunja
angusha kila ufalme wa giza,
kila ufalme wa
Pull down any kingdom of darkness, kingdom of darkness.
ufalme wa giza, ufalme wa ulimwengu huu hauna nafasi ndani yako.
The kingdom of this world has no room in you.
Uangushe ufalme wake, ufalme wa ulimwengu huu uangushe.
Pull it down.
kila ufalme wa giza, kila ufalme.
The kingdom of this world.
Kila uliyekuwa umefungwa unafunguliwa saa hii.
Whoever was bound, you are delivered now.
Kila uliyekuwa chini unainuliwa saa hii.
Whoever was down, you be lifted now.
Viungo vyako, mwili wako unapona saa hii, bila kujali uko wapi.
Your organs, your body, you are receiving healing now. Without caring where you are.
Leo ni siku yako, popote ulipo, leo ni siku yako.
Today is your day. Wherever you are, today is your day.
Inueni mikono juu
Lift your hands.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus,
mwana wa Mungu aliye hai.
the Son of the living God.
Baba, ninakushukuru kwa ufalme wako,
Father, I thank you for your kingdom.
ninakushukuru kwa neema yako,
I thank you for your grace.
ninakushukuru kwa huruma zako
I thank you for your mercy and for your grace.
na kwa neema yako. Asante kwa sababu umeshuka kutuponya, umeshuka kutuokoa, umeshuka kutufungua.
Thank you because you have descended to heal us. You have descended to save us. You have descended to deliver us.
Kila aliyeibiwa
Whoever is stolen, their things are restored to them 7 times.
anarudishiwa mara saba. Afya yake, uchumi wake, nyota yake.
Their health, their economy, their star.
Nyosha mkono juu, chukua mkono mmoja, weka mahali ulikuwa unaumwa.
Raise up your hands. Take one of your hands. Lay where you're sick.
Mkono mmoja weka mahali kuna unasumbuliwa.
Lay your hand where you're troubled.
Popote unapoumwa weka mkono,
Wherever you're sick, lay hand.
popote.
Anywhere.
Saa hii unapona, sasa hivi unapona, dakika hii ninayoongea
Right now you are receiving healing. Right now. You are receiving healing as I speak.
Yesu Kristo anakuponya.
Jesus Christ is healing you.
Ni lazima upone, maana shetani hana mamlaka juu yako tena.
You must be healed. Because Satan has no authority over you again.
Ni lazima upone, kwa maana leo Mungu ameamua upone.
You must be healed. For today, God have decided you to be healed.
Weka mkono eneo hilo kwa jina la Yesu aliye hai, aliyeniita mimi, aliyemtoa mwanaye Yesu Kristo, Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo aliyetolewa sadaka kutuokoa na kutukomboa.
Lay hand on that area. In the name of the living Jesus, who called me, who gave his only son, Jesus Christ, our God. In the name of Jesus Christ, who was given as an offering to save us and redeem us.
Leo Baba, ninakuomba kila mwanaume,
Today, Father, I pray, every man,
kila mwanamke,
every woman,
kila mtu anayefuatilia kwa njia ya vyombo vya habari
every person who is following through media
na aliyefika hapa, Baba, wote uwaponye leo, wote waponywe leo kwa jina la Yesu Kristo.
and who is here, Father, all them heal them today. All them may they be healed today. In the name of Jesus Christ,
Ninaomba ile nuru yako,
I pray, may your light, the light of life,
nuru ya uzima, ipite kuanzia utosi wa kila mtu
may it penetrate from the crown of the head of everyone to their souls.
mpaka unyayo wake, na kuondoa na kuteketeza kila kitu cha giza,
Remove and burn out everything of darkness, every disease, every tumor, every curse, every bondage, Every charm, every plant of darkness, may it be burnt now, from the crown of the head to the sole of the person.
kila ugonjwa, kila uvimbe, kila laana, kila kifungo, kila hirizi, kila pando la giza liteketezwe sasa, kuanzia utosi mpaka unyayo wa mtu huyu, na mwili wote urudi kuwa mpya.
The whole body to come back to them.
Mungu, ninakuomba ile nguvu yako ya uumbaji
Father, I pray the power of creation,
ianze kuumba kila kiungo saa hii.
it began to create a new organ. Every
Kila kiungo kilichoharibika,
organ that was destroyed,
kiungo kiwe kipya kwa nguvu ile ya uumbaji.
may it be new. With the power of creation, all bones, may they go back to its normal.
Kila mifupa irudi upya, kila miguu irudi upya, kila udhaifu utoweke sasa, kila ugonjwa utoweke sasa, kila laana itoweke sasa, katika jina la Yesu Kristo.
All legs, may they be new. Every infirmity, may it disappear now. Every disease, may it disappear now. Every curse, may it disappear now. In the name of Jesus Christ.
Kila uchawi uharibiwe sasa, kila uharibifu uharibike sasa,
Every witchcraft, may it be destroyed now. Every destruction, may it be destroyed now.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila ishara za giza, kila ishara za laana, kila ishara za wachawi na waganga ziteketee na kuharibiwa kabisa
Every signs of darkness, every signs of curse, every signs of witches and sorcerers, may they be burned out and be destroyed completely.
kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus, I command organs to return new.
Naamuru viungo virudi upya, kila kiungo kirudi upya, kila udhaifu utoweke, macho yaumbwe upya, kila aliye kipofu aanze kuona sasa, kila aliye kiziwi apokee ngome mpya sasa, aanze kusikia saa hii.
Every organ, may it be new. Every infirmity disappear. Eyes, may they be created new. Every blind, may they begin to see now. Whoever is deaf, may they receive new ears now. May they begin to hear now.
Kila aliyekuwa na mifupa imepinda, mifupa inyoke sasa
Whoever had crooked or folded bones, may they be straightened now.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, receive healing, receive life, receive health.
Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea afya. Ninakemea kila nguvu za giza, ninakemea kila ufalme wa giza.
I rebuke every power of darkness. I rebuke every kingdom of darkness.
Ninaamuru sasa hivi, toka kwenye viungo, toka kwenye mwili, roho za udhaifu ninazifunga na kuzitoa kwenye miili yao.
I command it right now. Come out of the organ. Come out of the body. The spirits of infirmity, I bound you and I take them out of their body.
Toka mara moja, roho za udhaifu, roho za magonjwa na kila ufalme wa giza, out right now,
Come out at once. The spirits of disease and every kingdom of darkness. Toka sasa hivi.
out right now, out right now, out right now.
Toka sasa hivi. Toka sasa hivi. Toka sasa hivi.
Kila wanaotazama kwenye mitandao, kila wanaotazama kwenye TV, ninawafungua saa hii.
Whoever is watching on social media, all those who are watching on TV, I deliver you now.
Kila uvimbe toweka, kila udhaifu toweka, kila maumivu toweka, kila ganzi toweka, kila kupooza toweka.
Every tumor disappear. Every weakness disappear. Every pain disappear. Every numb disappear. Every paralysis disappear.
Out right now, out right now, be healed right now.
Toka sasa hivi. Toka sasa hivi. Pokea uponyaji sasa hivi.
Uwe mzima sasa hivi, uwe mzima sasa hivi, uwe mzima sasa hivi.
Be made whole right now. Be made whole right now. Be made whole right now.
Wote mnaotazama kwenye TV, wote mnatazama kwenye mitandao, wote mnatazama kwenye redio, mnaosikiliza, be healed right now, be healed right now, be healed right now.
All of you who are watching on TV, all of you who are watching on social media, all of you who are listening on radio and watching on TV, pokea uponyaji. Pokea uponyaji sasa hivi. Pokea uponyaji sasa hivi. Pokea uponyaji. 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 Pokea uponyaji.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uweza la Yesu.
Popote ulipo, maisha yako yanafunguka.
Wherever you are, your life are delivered.
Nguvu ya Mungu sasa inaumba upya viungo vyako.
The power of God now is creating your organs.
Kila kiungo chako kinapona, maisha yako yanafunguliwa.
Your every organ is healed. Your life is delivered.
Kama unavyoona watu kutoka nchi za nje, walioko ndani na nje ya nchi, wanaotazama kwenye mitandao, wanafunguliwa moja kwa moja wakiwa kule waliko.
As you see people outside the country, those who are in and outside the country, those who are watching on social media, they are delivered live while they are where they are.
Na wewe popote ulipo unafunguliwa saa hii.
And you, wherever you are, you are delivered now.
Be delivered, be delivered, be delivered, be delivered.
Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa.
Macho funguka, macho funguka, masikio funguka, kinywa funguka, ulimi funguka.
Eyes be open. Eyes be open. Ears be open. Mouth be open. Tongue be open.
Anza kuongea in the name of Jesus.
Begin to speak. Katika jina la Yesu.
Nafungua maisha yenu kiuchumi, nafungua maisha yenu kiafya, nafungua maisha yenu kwenye eneo la kazi.
I deliver your lives economically. I deliver your lives in health. I deliver your lives in the area of work.
Kila ishara za giza zimeteketea sasa, zimeteketea sasa kwa jina la Yesu.
Every signs of darkness are burnt out now. They are consumed now. In the name of Jesus.
Tayari kila mahali umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Already, everywhere, you are delivered. In the name with something of the Spirit.
Kiroho